Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Kongamano la wadau wa sekta binafsi kujadili fursa za kibiashara zilizopo kwenye mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda mpaka Tanzania lililoandaliwa na Baraza la Taifa la Uwezeshaji NEEC hatimaye limefanyika mnamo tarehe 23 Februari mwaka 2018 katika ukumbi wa Kilimanjaro uliopo Benki Kuu ya Tanzania BOT, na kushuhudia mwitikio mkubwa wa ushiriki kutoka kwa viongozi wa serikali, wawakilishi wa taasisi za umma na sekta binafsi, makampuni mbalimbali, wafanyabiashara na wajasiriamali wakubwa, wakati na wadogo, huku kauli mbiu ya kongamano hilo ikiwa ni ushiriki wa Watanzania katika mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda mpaka Tanzania. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, aliyekuwa mgeni rasmi katika kongamano hilo, katika hotuba yake ya ufunguzi pamoja na mambo mengine, alisisitiza umuhimu wa kuwepo kwa makongamano mengi kama hayo na ushirikishwaji wa Tanzania katika kujadili fursa si tu kwa mradi huo pekee, lakini pia miradi mingine mingi mikubwa iliyoanzishwa kwa kipindi hiki cha uongozi wa serikali ya awamu ya tano.
Nina imani kikao hiki kitatupa mwanga, kwa sababu kwenye serikali hii ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, hii ni fursa moja, lakini ziko fursa nyingine ambazo nazo mmeendelea kuzisikia. Kwa hiyo nadhani sisi kama serikali na hasa kupitia baraza tusiishie kwenye fursa moja tu hii, tutizame na zile fursa nyingine zote za miradi mikubwa ya kitaifa, na hivyo basi tutaweza kutoa mwanya mpana zaidi wa Watanzania kushiriki katika uwekezaji huu, sio kwenye bomba la mafuta tu, hata kwenye ile miradi mingine mikubwa ya kitaifa ambayo inakuja. Kwa hiyo ninawaomba kazi hiyo iendelee na isiishie kwenye mradi huu mmoja wa kitaifa. Huko mbele tunaelewa wote lengo letu pia ni kuongeza ajira na kupunguza tatizo la ajira katika nchi yetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba sana sana washiriki wa kongamano hili tujumuike pamoja, kila mmoja apate nafasi ya kutoa mawazo, ushauri, na kwa kuwa kongamano hili ni kongamano letu la kwanza, lakini tuone ni kongamano muhimu sana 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 kwa taifa letu. Kongamano hili la kwanza ndilo litakaloweka msingi imara wa utekelezaji wa sera na sheria ambazo tumekwisha kujiwekea kama nilivyosema hapo mwanzo. Tunahitaji kupunguza tatizo la ajira. Utafiti kwenye nchi yetu ya Tanzania unaonyesha Watanzania milioni 25 ndio nguvu kazi ya taifa tulionayo, lakini utafiti tuliofanya ndani ya serikali unaonyesha asilimia 56 ya hiyo nguvu kazi tulionayo ya watu milioni 25 ni vijana, na vijana ndio wengi ambao wana tatizo la ajira katika nchi yetu ya Tanzania.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji NEEC, Mama Bengi Mazana Issa, alisema lengo kubwa la kongamano hilo ni kuwawezesha Watanzania kuzielewa fursa za kibiashara zilizopo katika mradi huu wa bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda hadi Tanzania.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano wetu wa leo tunaita kongamano la wafanyabiashara ambalo litajadili fursa zitakazotokana na mradi wa mafuta ghafi kutoka Uganda kuja Tanzania mkoani Tanga. Mkutano huu tunaufanya rasmi kama serikali kwa ajili ya kuwapa Watanzania fursa ya kufahamu, kuuliza maswali na vile vile kujipa tathmini jinsi gani tunaweza kushiriki katika masuala mbalimbali kwenye mradi huu. Hivyo basi, Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo tutaweza kuongeza uelewa kuhusu mradi huu wa bomba la mafuta na vile vile hasa wafanyabiashara wa Kitanzania waweze kufahamu fursa zilizopo. Lakini pili, tutajenga uelewa wa sheria na kanuni za ushiriki wa Watanzania katika sekta ya mafuta. Tatu, tutajenga uelewa wa wadau mbalimbali kuhusu mipango ya serikali ya kuongeza ushiriki wa Watanzania katika uwekezaji unaofanyika hapa nchini. Nne, tutaweza pia kupata uzoefu wa wadau mbalimbali kuhusiana na masuala ya local content, na vile vile tutapata mapendekezo kutoka kwa wadau ambayo yatahakikisha kwamba Watanzania wanashiriki kikamilifu katika mradi huu. Na mwisho kabisa ni kuongeza mtandao wa kufahamiana. Mkutano wa leo utawawezesha wafanyabiashara wa Kitanzania waweze kufahamiana na wadau mbalimbali na kufahamu fursa zilizopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ni mratibu wa shughuli ya uwezeshaji wananchi kiuchumi na tunasimamia utekelezaji wa sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi hapa nchini. Baraza limeratibu maandalizi ya kongamano hili kwa kushirikiana na Wizara ya Nishati na Nishati, Baraza la Taifa la Biashara, Bodi ya Wakandarasi CRB, Mamlaka ya Udhibiti wa Maji na Nishati EWURA, Bodi ya Usajili wa Wahandisi ERB, Bodi ya Usajili wa Ukadiriaji na Usanifu wa Majengo AQRB, Shirika la Viwango Tanzania TBS, Kampuni ya Bima ya Taifa NIC, Mamlaka ya Udhibiti wa Bima TIRA, pamoja na Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania Private Sector Foundation. Tulitengeneza kamati ambayo imesaidia kufanikisha mkutano huu. Kamati hii imefanya maandalizi kwa muda mfupi sana, lakini kama unavyoona mwitikio umekuwa ni mzuri na tunaamini kwamba mkutano huu utakuwa wa mafanikio siku ya leo.
Uwepo wa mradi huu unatokana na mafuta yaliyogundulika Uganda. Kwa hiyo kuna kampuni ya Total, Tullow na CNOOC ambazo ziliweza kugundua mafuta kiwango cha mapipa bilioni 6.5, lakini katika hayo mapipa yaliyogunduliwa ni mapipa bilioni 1.2 mpaka bilioni 1.7 ambayo yataweza kuvunwa, na hiyo ndiyo kigezo cha uwekezaji. Uwekezaji unafanywa kwenye mapipa bilioni 1.2 mpaka bilioni 1.7, lakini kuna uwezekano wa kupatikana zaidi au kuvunwa zaidi. Na hii safari ilianza ya mradi ilianza Tanzania mwaka 2015 baada ya serikali mbili kusaini mkataba wa makubaliano ya awali mnamo tarehe 12 Oktoba 2015. Na lengo la makubaliano hayo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba huu mradi unatekelezwa katika ardhi yetu ya Tanzania. Na kingine ambacho nataka mjue ni kwamba mradi huu utapita katika mikoa 8, wilaya 24 na kata 134. Na haya ndiyo maeneo ambayo tunajaribu kuangalia kwamba tutapata faida kiasi gani kwa maana ya local content optimization. Ni sehemu kubwa ambayo tutajaribu kuona kwamba tuna optimize kiasi gani, lakini na kwa nchi nzima haimzuii mtu kutoka Mtwara mwenye uwezo kwenda kufanya kazi huko. Itakuwa ni vitu vya ushindani. Muundo wa kiufundi, mradi utatengenezwa, utakuwa ni integrated project kwa maana ya kwamba utatekelezwa na serikali Na Uganda, lakini pamoja na wawekezaji. Na mradi utakuwa na vituo vya kusukuma mafuta 6, kati ya hivyo vinne vitakuwa upande wa Tanzania na viwili vitakuwa upande wa Uganda. Vituo viwili vya kupunguza msukumo wa mafuta, maanake kuna sehemu inabidi mafuta yapunguzwe kasi, na haya maeneo zote hizo ni fursa za ajira, na ajira zitatoka huko. Alafu kutakuwa kuna yadi moja ya kuwekea plastic mabomba, kwa kitaalamu wanatumia neno coating yard. Mabomba yataingizwa, mabomba yatatengenezwa hapa, lakini mabomba yatanunuliwa kutoka nje ambapo sehemu wanatengeneza haya mabomba, lakini yatafika hapa yakiwa semi coated, kwa maana yatakuwa coated kidogo kuzuia kutu, lakini kazi kubwa ya kuliandaa bomba kabla hujalifukia ardhini itafanyika nchini Tanzania. Na tumeonyesha picha ya katikati, hiyo bomba jeusi hapo. Jeusi ndio mfano wa bomba ambalo likisha kuwa coated litaonekana hivyo kabla haijafikiwa ardhini. Na ukiangalia ardhini kuna picha pia inaonyesha litakaaje ardhini litakapokuwa limefukiwa. Litakuwa chini ya mita 1.8 mpaka mita 2 chini ya ardhi. Lakini hili pipa kwa maana hili bomba litakuwa na hii ndio maana tunasema ni teknolojia mpya, kwa sababu litakuwa ni la electric, it have to be electric heated. Lazima liwe na lipashwe joto kwa kiwango cha nyuzi degree 50. Kwa hiyo hizi zote ni sehemu ambazo kazi zitafanyika hapa na hizi skills zitakuja kuendelezwa hapa Tanzania. Bomba litakuwa na urefu wa kilomita 1443, hii kutoka Hoima mpaka Uganda. Lakini kwa upande wa Tanzania sisi tutakuwa na kilomita 1000, maana sehemu kubwa 1147. Hii ni kama zaidi ya asilimia 80 itakuwa kwenye upande wa Tanzania.
A first list of subjects of possible subcontracting, sub-subcontracting opportunities has been made. But this is again, remember, at the end of the FEED study. So there are probably things that need to be further looked at. And to do so, our contractors, our tier one contractors, will hold workshops, because locally here in Tanzania, whether in Dar, Tanga, or wherever it has to be done. And that is where really all the local companies have to be, because these tier one, we are now still at the level of the results of a FEED study. But
Hii ni makala inayoelezea sehemu tu kati ya mengi yaliyojiri katika kongamano hilo. Lakini Ngowi TV haitoishia hapa, bali itaendelea kuwaletea mambo mbalimbali yaliyojiri katika kongamano hilo, ikiwa ni pamoja na mada mbalimbali zilizotolewa na watoa mada, maswali na majibu, shauri mbalimbali za kitaalamu kutoka kwa wataalamu na magwiji wa sekta mbalimbali waliohudhuria kongamano hilo. Usisahau kulike na kusubscribe channel ya Ngowi TV ili usipitwe na nafasi hii muhimu ya kuelimika na kuzitambua fursa za kibiashara zilizopo katika mradi huu wa bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda hadi Tanzania.